Meneja wa Mbeya City, tueleze tu imekuwaje siku ya leo mpoteza alama tatu ndani ya uwanja wa Azam Complex Chamazi. Kocha, meneja, habari yako?
Salama, habari za kazi?
Nzuri, kwema.
Namshukuru Mungu kwema.
Poleni.
Asante, ndo matokeo, ndo mpira.
Imekuwa mchezo namna gani? Mmeruhusu goli 6 mbele ya Azam FC.
Kwa kweli nadhani mchezo wa mpira ni mchezo wa makosa, manake tumefika mahali, tumeanza vizuri, tutengeneza strategic plan za kucheza na Azam. Tunajua Azam ni timu ambayo ni timu kubwa, lakini mwisho wa siku tulitengeneza proposal zetu na tukajua kwa dakika kadhaa zilianza kuonekana kwamba timu inakwenda vizuri, lakini baadaye wachezaji wakashindwa kwenda na mfumo, manake mwisho wa siku tukatoka kwenye mfumo ambao tulikubaliana. Mwisho wa siku mchezo wa mpira tumefanya makosa, tumeruhusu magoli mengi.
Mmeruhusu goli nyingi hasa kipindi cha pili. Kitu gani ambacho pengine wachezaji wako walikosa kwenye kipindi cha pili?
Mimi nadhani kikubwa ni kwamba tulipocheza kipindi cha kwanza tukaona kwamba tumeweza kumudu mpaka kufika dakika 45 tukawa Azam wanaongoza goli moja. Tuliingia kwa kuamini kwamba tunaweza tukasawazisha. Lengo kubwa ni kwenda kusawazisha na yale mapungufu ambayo tumeona, lakini bahati mbaya wenzetu wakatumia zile mwanya kwa dakika chache tu wakatuongeza, maanake wakapoteza kabisa confidence za wachezaji, maanake mwisho wa siku tukaruhusu kuonekana sasa ile psychological kila mmoja imepotea, ametoka kwenye mfumo, kwa hiyo automatically wakatuadhibu.
Azam waliwazidi wapi siku ya leo?
Naweza nikasema sehemu kubwa Azam waliotuzidi ni sehemu ya kiungo, pia na sharpness ya mastriker. Mastriker wao walikuwa very sharp, wakipata nafasi wanaweza wakaaccelerate mbele wakapata nafasi. Maana sisi tumepata nafasi nyingi, lakini tumeshindwa kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi chache, lakini wameweza kuconsider, kwa maana kwamba walikuwa na safu ya ushambuliaji ni nzuri sana, kitu ambacho kimetupelekea sisi kuadhibiwa kwa kiasi hicho.
Tueleze mipango yenu katika dirisha hili dogo la usajili. Hatujasikia chochote huko Mbeya City.
Ni kweli nadhani sehemu kubwa hapa karibuni tutasikia, kwa sababu bado dirisha haijafungwa, liko very open. Nadhani sehemu kubwa kutokana na situation ambayo ipo, maanake tunarudi Mbeya, nadhani tulikuwa na ratiba ilikuwa imebana, lakini nadhani kocha mkuu kutokana na ripoti yake ana uhitaji mkubwa wa kufika mahali kuhitaji kuongeza nguvu kwenye timu. Hivi hivi hatuwezi tukaenda kwa staili hii, lazima tuongeze nguvu. Lakini yote ni mamlaka ya kocha mkuu ndo atakaye amua ni nani ambaye anampa nafasi na ni nafasi gani ambazo atataka aongeze. Maanake sioni nikamsemea asilimia kubwa. Tunarudi Mbeya, nadhani within 2 days nini tutajua, tutaweka wazi nani na nani ambaye tunaongeza, lakini timu
Vipi plani zenu, kwa sababu mchezo unaofuata Januari tarehe 17 itakuwa dhidi ya Simba Sports?
nadhani ni sehemu kubwa, na hii imetuonesha picha nzuri, kwa sababu tunataka tufanye mabadiliko ya haraka sana. Tunataka tufanye mabadiliko ya haraka sana ili kutengeneza, maanake kwa situation kama hii, hizi ni goli nyingi. Maanake unapokuja kucheza tena na mechi na Simba ni karibu tu hapa tarehe 17, sio mbali. Maanake kwa hali kama hii tumeona wenzetu Prison jana uwanja wa Taifa imetokea hivyo. Maanake sasa tusije tukatengeneza issue kama hii. Maanake tunaenda kujipanga ili tuweze kuminimize na tukiwezekana turudi kwenye hali yetu ya kawaida ili kuweza kupata matokeo. Nadhani ndio lengo kubwa. Asante.
Mwaka huu kwenye mwezi wa 7 hivi tulikuwa Mbeya na nilifika kwenye shule ambayo mimi nilisoma, walinialika pale kwenye akademi yao Meta Secondary School, na katika mambo ambayo waliomba pale, waliomba mipira of course, na mimi niliguswa nikaleta lile swala klabuni kwangu na klabu ikatoa mipira hii mitano. Inatakiwa iende pale. Sasa mawasiliano kati ya shule ile na sisi yamekuwa magumu kidogo, lakini Mbeya City ni timu ya kutoka Mbeya na ile shule iko pale pale Mbeya mjini. Kwa hiyo mawasiliano yakafanyika kwamba tunawakabidhi Mbeya City na Mbeya wale ile shule itaenda kuchukua mipira klabuni pale Mbeya City, na huyu ni meneja wa Mbeya City. Na labda tu kwenye kuwazungumzia watu ambao hawafahamu, huyu ndio mchezaji pekee wa timu ambayo sio Azam FC kuwahi kufunga hat-trick kwenye uwanja huu. Kufunga hat-trick kwenye uwanja huu dhidi ya Azam FC ndio mchezaji pekee mpaka sasa tangu uwanja huu uanze. Kwa hiyo Mwegene Yea, meneja wa Mbeya City, namkabidhi mipira hii, huu mmojawapo, lakini yote ni hii kwa niaba atawafikishia.
Na mingine. Asante sana.
Pengine utoe neno la shukrani baada ya kupokea mipira hii ambayo Zaka za Kazi aliahidi kwenye shule ya Meta.
Asante. Nadhani sehemu kubwa, nadhani hayuko mbali. Mimi mwenyewe nimesoma pale Meta Sekondari 5 na 6. Lakini ninachosema nishukuru sana Azam, mimi kwa niaba ya kituo cha shule ya sekondari Meta, kwa sababu mimi ni pia nimesoma pale. Na kushukuru sana ndugu yangu, nashukuru sana Azam kwa upendo na kukudumisha michezo, kwa maana kwamba hii mipira mimi naipokea kwa niaba ya shule ya sekondari Meta, na hatimaye tunawashukuru sana Kwa muwe na moyo huo, kwa maana na timu zingine pia tuweze kufanya hivyo ili kukuza michezo kwa watoto wadogo. Nadhani mimi nimepokea kwa mikono yote, nitaichukua na nitaifikisha. Nadhani nawashukuru sana sana Azam kwa upendo huo. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema mzigo umefika na nitaufikisha sehemu husika. Asanteni sana.
Asante sana.